Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya pili mstari ule wa 24. Kitabu kile cha Kutoka sura ya pili mstari ule wa 24. Biblia inasemaje hapa? Ngoja nisome. Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Naomba wache hapo hapo. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Naomba unisikilize. Katika kumkumbusha Mungu, wakati mwingine Mungu anaweza asikumbuke yale uliyoyafanya wewe, lakini Mungu anaweza akakumbuka yaliyofanywa na wazee wako waliokutangulia. Ngoja nirudie tena kwa kutumia mfano huu wa mstari wa 24 katika kitabu cha Kutoka sura ya pili. Ngoja nirudie hiki, niseme hivi. Mungu alisikia kuugua kwa wana wa Israeli. Aliposikia kuugua kwao, kuugua maana yake nini katika somo hili? Kuugua maana yake alipoona maumivu yao, maana yake alipoona huzuni yao, alipoona jinsi walivyokuwa wanapita katika hali ngumu. Mungu anavyoona jinsi unavyopita katika hali ngumu, Mungu akakumbuka agano. Kwa hiyo katikati ya hali ngumu na maumivu ya ndani kuna agano, na hilo agano Mungu alilifanya kwa vizazi. Mungu akamwahidia Ibrahim juu ya nchi ya ahadi. Mungu akaendelea na agano lile kwa Isaka. Mungu akaendelea na lile agano kwa Yakobo. Mungu akaendelea na lile agano kwa Lawi. Lakini hawa kina Lawi, watoto 12 wana wa Israeli, watoto wa mzee Yakobo, walipofika mahali pagumu na wakawa katika hali ngumu sana kule Misri katika utumwa miaka 430, wakakaa mahali pagumu, kutumikishwa kwa matofali, kubebeshwa kazi ngumu ili hata wasizae wasiongezeke. Vita ya watoto wa kiume ikafanyika hapo. Unajua kitu ambacho kilitokea kule Misri. Wakakaa kwenye kipindi kigumu, walipata maumivu ya ndani na ya nje, wakakaa kwenye hali ngumu. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu aliposikia kuugua kwao akakumbuka agano. Kwa hiyo na kuongezea point B kwamba sio tu kwamba umkumbushe Mungu uliyoyafanya mema, lakini mkumbushe Mungu agano lake alilokuwa nalo kwako. Lakini pia sio tu kumkumbusha Mungu agano alilokuwa nalo, agano lake kwako, lakini mkumbushe Mungu agano aliloweka na baba zako na mama zako. Na hapa ninataka niingie ndani kidogo. Kulikuwepo na Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mambo yake. Alizaa na dada wa kazi, haikuwa picha nzuri kabisa. Isaka akapita, akaja Yakobo. Yakobo akazaa na dada wa kazi wawili. Unakumbuka yule Zilpa pamoja na Zilpa pamoja na yule mwingine. Na alipozaa na hao wadada wa kazi, akazaa nao, kikawa ni kitu kigumu sana. Lea pamoja na Raheli, mnakumbuka mazingira ambayo walikuwa nayo. Huyu mmoja Raheli akawa tasa. Lakini sikiliza nikwambie, pamoja na kwamba hawa wazazi walifanyaga mambo mabaya huko nyuma, lakini agano na Mungu lilibaki pale pale. Pamoja na kwamba hao wazee Ibrahim, Isaka na Yakobo, hasa hasa Ibrahim na Yakobo, kuna vitu walifanya, nimekutajia hivyo vichache. Walifanya dhambi na uovu, kuna wakati walifanya, lakini haikuzuia agano ambalo Mungu alifunga nao. Ndicho ambacho nakueleza jioni ya leo. Kumekuwa na perception ambayo ni kweli, sio, it's not only perception, ya watu wengi kushughulika juu ya mizimu, madhabahu za kwenu. Ngoja nizungumze hapa taratibu. Umekuwa ukivunja madhabahu za kwenu, mizimu ya familia. Umekuwa ukizungumzia juu ya mababa zako walivyokuwa walevi, walikuwa wanaabudu miungu mingine. Umezungumzia jinsi ambavyo mlikuwa mnachanjwa chale. Umezungumzia mambo mabaya sana kwenye familia yako. Lakini nisikilize vizuri ikusaidie. Wazazi wako si tu kwamba walifanyaga mabaya kuabudu miungu mingine, lakini pia kuna mema waliwahi kufanya, ndio maana upo leo. Kuna mema ambayo waliwahi kuyafanya. Pengine leo hawaishi, wamekufa. Na pengine wewe unasema baba yangu mimi alikuwa mzee wa kanisa, baba yangu mimi alikuwa mwinjilisti. Kama asubuhi nilikuwa nimetoa mfano wangu mimi, babu yangu mimi alikuwa mzee, alikuwa mchungaji diocese ile ya kaskazini mashariki. Alikuwa ni mchungaji babu yangu, mahali ambapo nilikulia kwa bibi yangu. Lakini alikuwa na ya kwake kama mchungaji. Lakini kulikuwa kuna agano kwa babu, kulikuwa kuna agano kwa wazee. Walikuwa wazee kweli, kuna mambo ambayo si mema waliwahi kuyafanya, kuabudu miungu mingine. Pengine hao wazee hawakuwa na access ya neno kama jinsi ambavyo leo unapata neno. Pengine si makosa yao. Hata ukisoma kwenye kitabu kile cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, kama utaniwekea Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, utaona malalamiko pale. Baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, lakini tumeyachukua maovu yao.
Baba zetu walitenda dhambi na hata wapo, lakini tumeyachukua maovu yao. Sasa nisikilize, pamoja na kwamba tulichukua maovu ya mababu na mabibi, na ndivyo ambavyo Biblia imesema hivyo, lakini kuna wema pia tuliuchukua. Narudia tena, na andika hii pia. Pamoja na kwamba kuna maovu na uharibifu, lakini kuna wema pia ulikuwepo. Na katika maombi haya na ombi hili la nne ni habari ya kukumbusha wema, kwa sababu tumekuwa tukikumbuka mabaya tu, lakini kuna mema ambayo waliwahi kuyafanya.